Mambo vipi Tanzania, naitwa Zawadi Kamwela, karibu sana kwenye dunia yangu. Lugha ni kitu ambacho kinaathiri utamaduni wa mtu. Unajua ni kwa nini? Tuzungumze. Haya jamani, kuna haya maneno ambayo sasa hivi ndo yameshika hatamu huko mitaani kuhusiana na swala la nguvu za kiume. Unakuta mama mtu mzima ameenda age, ameenda amekaa kule mbele ya kamera, amekaa kwenye vipindi anaongelea kuhusiana na swala la nguvu za kiume. Kwa kweli kwangu mimi ni jambo ambalo linanishangaza sana. Ninachoamini na ninachojua, mama kama yule, mtu wa kaindi yake au mtu ambaye anaweza tukamuita kama ni mwenza wake, ni mtu ambaye wanaendana age. Lakini cha ajabu mama yule yule ndo anaenda anakaa mbele ya kamera na anaanza kutoa kabisa ushahidi, vijana wa sasa hawana nguvu za kiume. Mama, umepimaje? Umemuonaje? Au na wewe ndo wale wanaolea vibenteni? Lakini hata kama unapata wapi courage ya kutoa confidence ya wakaka wote Tanzania nzima kwa mtu mmoja ambaye ulishawahi kuwa naye? Au labda tuulizane, nguvu za kiume ni nini? Na kwa nini mtu anasema huyu mtu hana nguvu za kiume? Hana nguvu za kiume, hajaniridhisha. Kuna mtu yote ambaye anaelewa? Wewe mama au mabinti ambao tunaweka midahalo, tunaandaa sehemu, tunakaa, tunawazungumza, tunawajadili wakaka, tumeshai kuprove kitu kama hicho? Mimi nahisi ni nadharia tu. Yawezekana ni mtu mmoja aliona akaja kutoa hivi, lakini hatukujua kwa nini alikuja kuongea swala la nguvu za kiume. Kwa jamani, wamama, mabinti, tupunguze hivi vikao. Na hili swala la nguvu za kiume ndo linapelekea mabinti wengine kusema kwamba hawajaridhika. Sasa napo hapa kuna mtihani, tena mtihani haswa. Swala la kuridhika ni la mtu binafsi, si watu wote. Sasa wewe unaposema hujaridhika, kwamba umekutana na mwanaume ambaye hana nguvu za kiume na hajakuridhisha, inakuwaje? Miaka 8, 9, 10 na kipindi cha mstaafu baba yetu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, vijana hawa hawa ambao kwa sasa tunasema kwamba hawana nguvu za kiume, ndio vijana hawa hawa walikuwa wanaitwa vibenteni. Jambo la kustaabisha hilo. Alafu vijana hawa hawa ambao tunawasema leo hawana nguvu za kiume ndo hawa hawa walianzisha na slogan kwamba uzee mwisho Chalinze. Sasa cha kustaajabisha zaidi na zaidi na zaidi, baada ya miaka hiyo michache imepita, sasa hivi tumepata mvumo mpya kwamba vijana siku hizi hawana nguvu za kiume. Na jambo ambalo limeshika hatamu kila mahali, vikao, watu wanatengeneza interview, wanafanya nini, vijana na nguvu za kiume, vijana na nguvu za kiume, si lele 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 lele. Lakini je, tuna uhakika huo? Tumewajaribisha vijana? Kwani jamani tunapenda kuwatocha watoto wa watu? Tunawaumiza. Maana vijana sasa hivi tunawanyima confidence. Mtu anajitembea kwa kujishtukia, anajiangalia, nikitembea na mdada fulani, kesho nikimkataa, yule mdada baba amemtongoza, akimkataa sema huyu atanitangazia mimi nini vibaya. Lakini kiuhalisia hatujawapima. Jamani, kuna mtu ambaye ashaye kuona nguvu za kiume? Mpaka tunasema kwamba hizi nguvu za kiume hizi ndio maana tunasema huyu hafanyi kazi. Lakini pia swala la kuridhika, hapa pando naunganisha swala la nguvu za kiume na kuridhika ni la mtu personally. Nililigusia mwanzoni, lakini sasa hivi nitalielezea zaidi. Wewe dada, wewe mama unasema haturidhiki, bado tunawapiga watoto wa kiume mpira, tunaona kwamba wao ndo kila kitu katika maisha, ndo kila kitu katika mambo ya mahusiano na kuridhika. Jamani, ishu ya kuridhika ni ya watu wawili, lakini pia ili uridhike wewe kama wewe, lazima ujitengenezee wewe kwanza kuridhika. Tusionee sana watoto wa kiume. Hatuwezi tukasema kwamba mkaka wa watu yeye ndo ana responsibility moja hadi mwisho ahakikishe kwamba umeridhika. Je, wewe umejiandaa psychologically? Umejiandaa kwa ajili ya kuridhika? Au umeenda pale na kale kauvumi kako kwamba wanaume hawana nguvu za nini, za kiume? Automatic ukienda na hiyo hali hautoridhika. Lakini ukienda na kwamba nimeenda, ninaamini niko kwa mtu wangu na nitaridhika, obvious lazima nini, uridhike. Kwa hiyo tusiwapigie sana watoto wa kiume mipira, maana sasa hivi tunawanyima uhuru kaka zetu. Kila mahali hawana nguvu za kiume, nguvu za kiume. Mpaka kaka sasa hivi wanaogopa, akitembea na mwanamke akimwacha anaogopa katisha ile barabara, atasema kwamba ana nguvu za kiume. Si ana nini? Kwa sababu ya nini?
Haya maneno maneno kwa kweli sasa hivi anaharibu kabisa tamaduni zetu, na mpaka tukiingilia katika mambo ya vyakula watoto wa kiume wanapata shida jamani. Unakuta mtoto wa kiume anaona chips zile, anaona aibu kwenda kununua. Anaona nikienda kununua pale sio watanionaje wale, sio watanisemaje, kwa sababu chips zinafahamika kwamba nikiwa nakula chips sio kuwa na nguvu za kiume. Kaka zangu nawasikitikia sana na naonea pia huruma. Muache kujitesa, dunia yenyewe ndio hii. Tuko tunaishi tunapita. Kula kula uwezavyo. Make sure tu unakula balanced diet, usijibane. Kwa sababu mwingine anaona chips hapo anamtuma demu wake, kachukua chips sahani mbili pale. Anahofia kwa sababu ukienda kununua chips mtoto wa kiume wanakushangaa. Na wengine pia wanajua kabisa vibanda kwa ajili ya watoto wa kike, mtoto wa kiume sio kula chips, wale nini? Na pia kuna ka caption nitawaonyesha. Caption kabisa inasema kwamba mtoto wa kiume akiwa anakula ugali anapoteza nguvu za kiume. Sasa hivi kila kitu, kila chips unapoteza nguvu za kiume, kila ugali unapoteza nguvu za kiume, kila wali unapoteza. Tule nini? Wale nini kaka zetu? Jamani, jamani, tusiwanyanyase. Tunawatocha kaka zetu kisaikolojika, tunawatocha. Alafu kama unaona dada uridhiki, hilo ni tatizo lako. Sawa eh? Hilo ni tatizo lako. Mwache kaka tu ale anavyojisikia. So usile chips huku ukaja huku kaniletea mambo ambayo hayaeleweki. No. Mwache kaka watu wale na mwache kwenye kazi afanye. Akiingia kwenye mambo yake mwache aditaladadi na mwache afanye kazi yake. Wewe kama umejiandaa kuridhika utaridhika. Kama hujajiandaa kuridhika, basi tusiwaumize kusema kwamba hawana nguvu za kiume. Kwa sababu ili swala la nguvu za kiume ndilo tunalowafanya makaka zetu sasa hivi waanze kutumia madawa yanaitwa maviagra. Kwa nini? Mtu anaona atatia aibu. Nimekutana pale na Amina, twende zetu mahali. Sasa huyu Amina atanionaje? Ngoja mimi nikachukue dawa kujibusti. He, kisa nini? Fedhea. Kwa sisi ndo tunawatocha kaka zetu, tungewapa uhuru wa wao kuendelea kuishi, waendelee kuishi, kufanya kile wanachokifanya, tutaenjoy. Lakini pia na sisi wadada tumejiandaaje? Sio kwenda kulia kwenye majukwaa, wamama wetu wanatulilia, mabinti zetu siku hizi hawaliziki. Ndio maana ndoa zinavunjika. Ndio maana nini? Binti mmemfundaje? Amejiandaa binti kuingia kwenye ile tendo, au unaenda tu mnalalamika kuonyesha kwamba wanawake tunang'ang'anizwa? Kiukweli, zamani ilikuwa hivi, 50 50 haikuwepo, kwamba mwanamke alikuwa anachukua asilimia zake 20, 10 zinamtosha sana kwenye mahusiano, kwenye ndoa, kwenye maamuzi, kwenye kila kitu. Lakini hii 50-50 iliyokuja sasa hivi is too much. Sasa hivi ukipima hata rate ya wanafunzi wanaofaulu katika mashule, watoto wa kike wako kinara, wanaume chini. 50-50 sasa imekuwa ni too much, imezidi. Imezidi hiyo 50-50. Sasa hivi unakuta kila mahali watoto wa kiume wanakandamizwa, wanakandamizwa, wanakandamizwa. Wakimbilie wapi jamani? Wakimbilie wapi? Wamama tupunguze midomo, kwa sababu hiyo 50-50 ndio imetufanya sisi tu tuna sauti. Obvious wanaume ni watu wapole, wakimya, wastaarabu. Lakini sisi Mungu ametujalia, kama mimi hapa, Mungu ametujalia kuongea, tunaongea as much as we can. Kwa hiyo tunawatengenezea hawa wanaume kuwa, yani tuna psychological tunawaumiza, tunawafanya wanakuwa weak. Ile power yao ya kuwa kama wanaume kutawala inakuwa ni ngumu, kwa sababu ya sisi tumeshawatengenezea tayari mentality fulani na wenyewe wanaishi vile vile kwa sababu ya system, muundo. Na ndio maana tukaweza kuchange kiurahisi. 50-50 imepigwa kelele kipindi cha baba yetu Kikwete. Tumekuja sasa hivi kwa mzee wetu na rais wetu John Pombe Magufuli, tumeanzisha 50-50. Sawa, 50-50 tunapewa, lakini je, 50-50 kwenye haya mambo mengine tunayaconsider? Always mwanaume atabaki kuwa kichwa cha familia. Tukianza kulitafsiri hili neno na kulijua, tutapunguza hizi mada zetu za mtandaoni za ajabu, mada ambazo hazina maana, kuwaumiza watoto wa kiume. Na kwa research ambayo nimeifanya, ili swala la ukosefu wa nguvu za kiume ndilo linalowapelekea vijana wengi kuwa mashoga. Kwa sababu mwanaume leo amekutana na binti, binti kamtamkia maneno mabaya. Na kwa nini binti amemtamkia maneno mabaya? Amekutana na binti, cha kwanza tu unaanza kumsema, hey, si mwanaume suruali, mwanaume nini? Unadhani akili ya mwanaume itajiandaa kwa ajili ya tukio? Wamama zetu nyie ambao mnakaa kwenye mavideo na madada ambao mnalalamika, oh, hatulizishwi, hatulizishwi. Mwanaume wako anakoingia ndani, wakati mnaanza kuandaa kuingia nafasi yenu ya faragha kufanya mambo yenu, huwa mnaandayana vipi? Huwa unamwandaa vipi mwenzako? Sio tu mnamwandaa kwa kumtega na nini, maneno yako yanaongea nini? Mdomo wako unatoa nini?
So unamleta mkaka watu unamsema una hela, si una nini, una nini. Unadhani mwanaume ataenda kuperform kama unavyotaka dada? Mama ataperform kama unavyotaka? Obvious atafanya tu kujiridhisha, na wenzetu ni wazuri sana. Dakika 2 kamwaga kasepa. Ukweli uongo? Ni ukweli. Kwa hiyo sasa kama wenzetu wanaweza kufanya hivyo, na sisi ndo wenye shida, sisi ndo waango obvious. Tunasema oh, dakika 2 tena kuna mama naomba nimuhifadhi. Dakika 2, oh sijui mwanaume anaingia dakika 2 kapiga kaondoka kamwacha mwanamke watu hajalizika, mtoto watu analalamika. Wewe dada unamtengenezea nini mume? Amefika unampokea na maneno hayo. Baba katoka kazini, katoka mihangaiko, maneno hayo mpaka aje atue kitandani ni oh sante Yesu. Akiona naye mama ndo umejiweka kimtego mtego kimoja alale apate cha usingizi. Lakini wewe umemwandaaje? Una maneno gani mazuri ya kumkaribisha? Wazungu wenzetu wazungu wanajua kuhendo. Ndio maana tusikii mbona wazungu hawana hizi mambo? Mbona wazungu hawana hii sijui nguvu za kiume sijui nini, hawana wenzetu. Na ndio maana watuona sisi Tanzania ni tuko, ndio maana wanatutumia hata madawa ya kubusti. Kwa nini ajibusti mme wako? Kwa nini usimbusti kwa vyakula? Mpe chakula kila, ale balance diet nzuri, mbusti kwa maneno mazuri, kwa sababu kinachoharibu watoto wa kiume na mpaka tunaweza kusema hawana nguvu za kiume, it's all psychology. Tunamtengenezea maneno ambayo yanamjenga kila siku. Unapomtamkia mme wako, mwangalie, ndio maana kibamia, ndio maana siliziki. Obvious mwanamume wako atakuwa hivyo. Hebu jaribu kumuombea maneno mazuri. Mwambie mume wangu nakupenda, unanitosheleza, unanifanyia nini? Mwambie maneno ambayo mumeo akisikiliza anampa. The more unavyomwambia mume wako maneno mazuri, ndio the more unavyomsogeza karibu. Kwa hiyo dada zanguni, usikae tu wewe umebweteka eti nilizishwe. Unamfanyia nini mwenzako akuridhishe? Kwa sababu si jukumu lao, si responsibility yao peke yao, na sisi pia tuna wajibu tushirikiane pamoja kuhakikisha tunaridhishana. Hiyo climax unataka kufika si kilele kama hauko ready wewe na ukamwandaa mumeo psychologically vizuri, sure hautofika climax wala kokote. Mtaishia tu kulalamika, kupiga kelele kwenye nini. Na nyie wamama ambao mnawafunda hawa dada au mnakaa kwenye majukwaa mnaongea, waambieni ukweli, waambieni ukweli, watumie lugha gani, waambieni ukweli, wafanye nini, wajiandae kwa yapi, sio kusema tu mnawakandamiza nini na nini. Na tuna hivi ndo tunawapelekea hawa vijana zetu kwa maneno yetu. Mtu anajidharau, anajiona kwamba mimi mbona Aisha nimeenda naye kaniambia sina nguvu za kiume. Kumbe maneno yalimtocha, akafika pale mudi yote imeondoka. Kila akijaribu kufanya kitu, na wakaka nahisi mnanielewa, ukiwa katika mudi ambazo sisi hata ukijaribu kufanya chochote akisimami kitu. Kitu kinakwambia baba lala, lala tu, lala, hata usihangaike. So tuangalie maneno ambayo tunawaambia wenza wetu. Tusilalamike tu akati sisi ndio source ya kila kitu. Mwanamke ndio source ya kila kitu. Upendo ni sisi, mambo yaende ni sisi, kwenye ndoa kila kitu ni sisi. Kwa hiyo nimalize. Jamani, tuache kuwanenea vijana au wanaume maneno haya. Tuache. Nguvu za kiume hakuna aliyeweza kuziona, lakini tunajua tiba kuu ya nguvu za kiume ni basi kupata tiba ya ufahamu wake. Kila siku aambiwe maneno mazuri, ajitamkie vizuri, ale balance diet, mambo mengine hayo. La si hivyo tutaendelea kuongeza ongezeko la mashoga. Mimi yangu ni hayo. Until next time. Bye.